Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao hadi leo hawajaamini kuhusiana na hii ndoa ya Ngarenaro Icon Dogo Janja na Queen kutoka Bongo Movie Irene Uwoya, huenda hili likaongeza asilimia kadhaa za kuamini ukweli wa ndoa hiyo. Jioni ya leo Dogo Janja ame break the internet baada ya kupost sehemu ya nyuma ya bega la mke wake Irene Uwoya, sehemu ambayo inaonekana tattoo iliyochorwa jina la Abdul, ikiwa ni ishara kuwa Irene Uwoya ameamua kuchora tattoo ya jina la mume wake huyo, kitu ambacho kimezua gumzo hasa kwa watu wengi ambao walikuwa wanatilia mashaka ukweli kuhusu ndoa hiyo. Na kwenye posti hiyo Dogo Janja ameandika caption inayosomeka asante mke wangu, then akaweka ishara ya love, kisha akaendelea kwa kuandika nichore na kule ninapopaonaga mimi tu, akamtag Irene Uwoya, then akamaliza kwa kuandika love you, akaweka hashtag my name on her shoulder, hashtag Mrs Abdul. Tukizungumzia masuala ya kuchorana tattoo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwenye kiwanda cha burudani Bongo Tanzania, hiyo sio mara ya kwanza kwa sisi kuishuhudia. Mama Samfood Shilole ashai kumtupia ex-boyfriend wake Nuh Mziwanda kwenye kifua chake. Boy Caro akatrend kwa kuchora bonge moja la tattoo la Shilole kwenye kifua chake. Aliyekuwa mke wa Nuh Mziwanda, Bibie Nawal, ashawahi kumchora mumewe. Switcher Baba Quick Rocka aliwahi kumchora Mama Paula aka Kajala. Official Brown akapendezesha kifua chake kwa jina la mtoto mzuri Wolper. Pia juzi tu Shilole amekuwa kwenye headline tena baada ya kuchora jina la mume wake Ashraf aka Uchebe kwenye mgongo wake. Nini maoni yako kuhusu Irene Uwoya kutupia jina la Janjaro kwenye mwili wake? Drop comment yako then mimi napita nayo kama kawa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.